Barikiwe na Kristo. Mlango wa 27 wa kitabu cha Isaya. Kichwa cha somo la leo kinasema Mungu atakapomhukumu shetani na ufalme wake. Mungu atakapomhukumu shetani na ufalme wake. Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango, turudi kwenye Isaya 27, niko na 27, niko najenga msingi wa hizi habari. Kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 25, Mathayo, si lazima ufungue pale, unisikilize tu, lakini ukiweza kufika pale ni vizuri. Mathayo mlango ule wa 25, ukisoma mstari ule wa 41, Biblia inasema hivi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari ibilisi na malaika zake. Ile habari za jehanamu ya moto ya milele. Makusudi kabisa wanadamu watatupwa humo, Biblia inasema. Wengi. Namba kubwa, lakini makusudi kabisa ule moto ameumbiwa shetani na malaika zake. Hao sio wanadamu. Aliyeumbiwa pale ni shetani. Sasa kwa sababu watu wana tabia ya kufuatana na mhalifu huyo, na wao watajikuta wanatupa, lakini hasa lengo kubwa la jehanamu ya moto, sehemu ya kutisha. Leo hii injili za habari za jehanamu ya moto hazisemwi tena, watu wameshaacha kusikia. Wanaongelea habari za magari. Habari injili ya mambo ya magari na vitu vingi. Yaani kwamba kuna uwezekano wa mtu kutuma kwenye jehanamu ya moto ambao ni kubwa. Yesu anasema msiogope wale wanaoua mwili, bali muogopeni yule ambaye anamsema yeye mwenyewe, Kristo mwenyewe anajisema, anamsema Mungu Baba. Yule awezaye kuua mwili na roho pia akaitupa katika jehanamu ya moto. Huo ndo akutisha. Leo hii watu wanataka injili inayohusu vitu vingine, lakini kile ambacho Yesu Kristo anasisitiza hawataki wakisikie. Hao watu wanaponaje? Hiyo dunia inaponaje? Inaponaje? Yesu anasema hata kama itakulazimu kufa, anasema yeye usiogope, akitokea mtu akakutishia kukuua au akakuua, usiogope, ujue kwamba ni maumivu, hata mtu ambaye hata wao atapitia kwenye hiyo hatua vile vile. Lakini anasema hiyo ni njia wote. Kwani kifo si njia wote? Hiyo si hubiri habari za kifo, lakini nahubiri neno la Yesu Kristo. Anasema lakini nitawaambia wa kumuogopa. Na nitawaambia wa kumuogopa. Alikuwa anasema katika mlango wa 10 wa kitabu cha Mathayo. Muogopeni yule anayeweza kuua mwili, afu baada ya kuua mwili roho akaitupa katika jehanamu. Hapo ndo pakutisha, Yesu Kristo anasema. Ambapo alikuwa amepangiwa shetani. Unaweza kusema sasa, mbona umesoma habari kwenye kitabu cha Isaya, umeingiaje kwenye habari za jehanamu? Tunaona kitu cha somo la leo kinasema Mungu atakapomhukumu shetani na ufalme wake. Ufalme wake na malaika zake na watu waliomtumikia, watumishi wake. Leo hii dunia kuna watumishi wa shetani. Wengine walio wengi wamesimama kwenye madhabahu. Wako katika nyumba ya Mungu. Sasa tunaona leo mlango wa leo wa 27 wa Isaya anaongelea habari za kuhukumu joka. Umesikia tulipokuwa tunasoma ile mistari iko 13. Alikuwa anaongelea habari za joka, lile joka, habari za joka na kulihukumu. Basi baada ya kupata muktadha kidogo. By the way, ukishasikia neno joka kwenye Biblia kwa sehemu kubwa vyote vile ni lugha ya shetani. Anasema ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, tutafika huko tutakuwa tutasoma kitabu cha Ufunuo. Mlango wa 12 anafafanua, anasema lile joka, ibilisi aitwaye shetani, anamtaja majina yake. Na ukienda kwenye Isaya 12 anamtaja jina zaidi, 14 sorry, anamtaja jina zaidi, anamuita Lucifer kwenye kitabu cha King James. Unasema sasa ona kama hivi vitu labda havivutii. Nina faida gani ya kusikia habari za Jehanamu ya moto, Mungu aliyekuumba, aliyetengeneza injili yake akaviweka kwenye Biblia na leo vikawa vinaguswa katika mlango, ana makusudi ili kusudi tuyasikie. Na Yesu Kristo anasema huko ndiko kwa makini nako kuliko huku kwingine. Hivi vitu vidogo vidogo vya mwilini, vikubwa ni hivi vya rohoni. Okay. Sasa twende pale kwenye Isaya basi 20 na turudi kwenye mlango ule wa 27 pale, ilikuwa kama utangulizi. Kipindi hiki cha mlango wa 27 tunaosomana, mlango wa 26 na milango iliyotangulia tangulia. Mungu akinena kupitia kwa kinywa cha Nabii Isaya, neno la Mungu likinena ni habari za, anaenda mbele na kurudi nyuma, anafafanua zaidi, ni habari za Mungu kuihukumu dunia. Kwa mfano ukisoma mstari tu wa kwanza mlango wa 27 anasema hivi, katika siku hiyo, sikiliza. Mstari wa kwanza anasema katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi. Unaona kwamba ni habari za Mungu sasa kuchukua hatua. Hivi vitu leo hii havifanyi Mungu sasa hivi hafanyi hukumu. Anasema mtu mmoja akamwambia, anasema Bwana je, ukisoma kwenye Mathayo 13 mwishoni pale. Kwenye mlango kwenye mfano wa mbegu za kondeni. Anasema Bwana je, twende tukayangoe yale magugu? Ile kazi ya shetani ile, yani tumhukumu tutoe maneno yake. Akasema viacheni vikue pamoja. Hiki sio kipindi cha mavuno. Sio kipindi cha kuja kuchambua ngano na magugu. Lakini Biblia inasema tunaona sasa kipindi hiki ambacho Isaya anakiona kiunabii, je, kilishapita kiko mbele yetu. Basi kwa hiyo tunaona kwamba kipindi hiki cha milango hii ya 26, 27, hata 25 na 24 kipindi ambacho Mungu anaongelea kwa namna tofauti tofauti habari za jinsi atakavyokuja duniani kuchukua mamlaka yake tena, ikiwa ni pamoja na kwa kuhukumu wale walioitawala dunia. Leo hii shetani ndiye Biblia inamuita Mungu wa ulimwengu huu. Hii dunia unayoiona imelewa, imejawa na wazimu, inatenda ya mabovu, maovu kuliko ya wanyama. Unasikia leo si nimeona kwenye mtandao sehemu fulani, unasikia eti mtu kabaka mtoto wa miaka 3.5, vitu ambavyo havipo hata kwa paka, nadhani ana wanyama wengine hawawezi. Hivyo vitu vyote ni kwa sababu vinaongozwa na nguvu ya upotevu ya yule mwovu ambaye ndiye kiongozi. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa pili, mistari kama hii ni maarufu sana kwa Mkristo, lakini ungekuwa unasoma sana. Mstari wa 3 anasema hivi. Wakorinto wa pili 4, nilikuwa nasoma mstari ukatwende mlango wa 4 mstari wa 3. Nitakuwa naenda pale haraka mwenyewe alafu utakuwa unanikuta pale. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na 4 anasema hivi. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, injili ndio inayokuwa by the way. Imesitirika kwa hao wanaopotea ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini. Mungu wa dunia hii. Shetani ana cheo cha Mungu wa dunia hii. Unapoona uovu wote unaoendelea kuenea kwenye uso wa dunia ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, maovu yanayokuwa mapya, mifumo mipya uovu inayokuwa imetengenezwa na wanadamu wakiongozwa na mfalme wao, ni mingi kwa sababu shetani anaiongoza dunia katika upotevu. Sasa Biblia tunaona sasa Isaya akitumwa na Mungu kueleza kwamba hizi habari hazitaendelea milele na milele. Twende katika tulikuwa kwenye Wakorinto wa pili, twende mbele kidogo ya Wakorinto wa pili, rudi kulia zaidi, utazidi kitabu cha Wagalatia afu tutaingia katika Waefeso. Waefeso mlango ule wa pili mstari wa kwanza. Huu ni mstari mzito sana. Sio hoja kubwa ya leo lakini ni msingi wa imani ya Mkristo wa kweli. Biblia inasema hivi mstari wa kwanza wa Efeso 2 anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kawaida ya ulimwengu ni watu kuvaa uchi. Ni watu kufikiria uzinzi na kutenda uzinzi na uchawi na kila aina na wizi na kila kitu. Ndio kawaida ya ulimwengu huu. Anasema na kwa kumfuata mfalme. Jina la kwanza alikuwa amesema Mungu. Jina la pili ni mfalme. Na hivyo ni vyo vyote vya Mungu. Anasema kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendayo kazi sasa katika wana wa kuasi. Anatenda kazi katika mioyo yao. Wewe nikuulize wewe Mkristo ambaye unanisikiliza. Unapenda huyu muovu atende kazi katika uwe miongoni mwa wana wa kuasi ambao anatenda kazi ndani yako? Hapana. Basi lisikie neno la Mungu. Huo ndio upanga wa roho, Biblia inasema.
Ndiyo nguvu yako na mimi ya kushinda, vinginevyo tutajikuta tumeingia katika mkumbo wa huyo mwovu ambaye sasa tunakuja kuona habari kwamba nyakati zake zitafika. Nyakati zake zitafika. Leo hii shetani, ukisoma katika Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 30, usifungue pale naeleza. Yohana 14:30. Yesu anasema angalieni mkuu wa dunia hii anakuja. Wakati anaenda kukamatwa Yesu Kristo, anakuteswa. Ilikuwa ni nguvu ya shetani kama vile ambavyo anamteka mwanadamu na kumuingiza katika ufalme wake wa giza, alikuwa sasa anamteka Kristo ili kusudi akalipize, akalipe dhambi za huyu mwanadamu ambaye anatekwa kama yeye. Yesu Kristo anasema ni Mungu wa dunia hii. Leo hii ukiona siasa za dunia hii, dini za dunia hii, unakuta mtu ni anakuambia ni askofu na ni shoga. Yuko pale watu wanamfuata. Okay, sio lazima awe shoga, ni mtamanifu. Ana kila aina ya uovu. Anavaa kinyume na Yesu Kristo alichomwambia. Anasema kwa mfano katika Luka mlango wa 20 mstari wa 46, anasema jiepusheni na watu wanaovaa mavazi marefu na kufanya sara ndefu. Kwa maana kwamba wale ambao Mungu anawakataa wasio wahubiri ndio ambao dunia inawapokea kwa sababu wanafanya kazi ya shetani. Yesu anasema msimuite mtu baba duniani, lakini leo utasikia mtu anaitwa baba mtakatifu. Ni kazi ya shetani yote. Cheo cha Mungu, cheo cha hivi mtu anaitwaje baba mtakatifu katika mwili unaoharibika huu? Ukiacha maovu yote anayofanya yote ambayo ni mabaya kuliko watu wote wa dunia, lakini bado anajipa cheo cha baba mtakatifu na anafatwa na dunia nzima. Alafu Mungu aache hicho kitu kiendelee. Haiwezekani. Starehe za dunia hii, mitindo ya ovyo ya mbali mbali ya dunia. Sikiliza nyimbo za sasa hivi zinazotoka kwenye maredio, ma TV na nini. Jamani, ningetamani niende moja kwa moja kwenye Isaya 27, lakini ninakuwa nataka kuonyesha sababu ya kusoma hii mistari ili kutusaidie kushindana na giza linalotuzunguka hapa na pale. Hebu angalia mtu anaenda anatunga wimbo wa ushoga alafu watu wanaucheza waziwazi kabisa. Wakubwa kwa wadogo, yani haijalishi mtu ana degree mpaka ngapi. Ungedhani kwamba labda kwa kama darasani angeshaweza kungamua, lakini bado anakuwa na nani? Hajangamua chochote. Kwa sababu Mungu wa dunia, Biblia inasema amewatia upofu. Bwana naongea na watu mliolala. Mko macho? Msilale. Mimi leo hii juzi juzi kumeisha kitu kinaitwa si kombe la dunia, ilikuwa kwenye nchi za Kiarabu Arabuni. Kila ndege iliyokuwa inakuja ilikuwa inakuja na ile rangi ya mashoga ya rangi saba za nani? Za upinde wa mvua, rangi sita. Za Mungu ni saba lakini wao wameweka sita. Mungu ana namba zake za utimilifu ambayo moja wapo ni saba. Mwanadamu anatumia shetani 6 6 6 6. Wao wana sita. Lakini ndio entertainment humo ndo kuna mapombe, kuna kila aina ya uchafu, kuna ushoga, karibu kila nchi iliyo kwenda kuja ndege zao zina hivyo vitu vya uovu na nini. Lakini ndiyo furaha ya dunia. Alafu hapana, Mungu hawezi kaiacha hii dunia kile. Kwa sababu hata wanyama wenyewe hawafanyi vitu vya namna hiyo. Sembuse mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kadhalika dunia hii inaongozwa na Mungu wao ambao ni shetani. Sasa tunaona Mungu akiwa anaonyesha jinsi atakavyo mhukumu huyo joka, jina lake jingine akimaanisha shetani. Sasa tuone katika zile hoja. Hoja ya kwanza ni mlango wa 27, tumeona ile mistari 13 Yohana 27. Eti Yohana, Isaya. Mistari mlango wa 27 mistari iko 13. Hoja ya kwanza inasema Bwana pekee ndiye amwezaye shetani. Ambayo hilo neno lieleweke vizuri. Ni sehemu, yani ni habari za Mungu kumhukumu shetani ndio. Je, nyakati zimefika? Biblia inasema bado nyakati zinakuja, lakini vile vile kazi ya Mungu inaendelea kila saa, kila wakati. Atakapokuja kumhukumu itakuwa ni kama finali, lakini kama zoezi linaendelea. Shetani anahukumiwaje? Kwa watu kuokolewa na kuwanyang'anya kutoka katika giza lake.
Injili inapohubiriwa watu wakalikiri jina la Yesu Kristo ni hukumu ya shetani. Kwanza amenyang'anywa ufalme. Amenyang'anywa roho. Lakini kuna siku ya finali, nyakati zinakuja. Hoja kwanza sema Bwana ndiye amwezee shetani. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mimi nasema hivi. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa. Tunapanga mikononi za upanga wa roho na nini, lakini upanga wa Mungu ndio mkubwa na ndio ulio mkali. Wa kwangu na wa kwako ni butu. Ni kama baba atoke anapanga alafu katoto kapite nyuma yake na kenyewe kana kakisu. Ni mpaka baba atangulie mbele. Nasema tunaangalia hoja Bwana na nitaeleza maana yake katika maisha yetu ya kila siku. Bwana ndiye pekee anayemweza shetani. Kwa sababu shetani ana nguvu. Mpaka kwa nyakati alimweza Yesu Kristo katika mwili. Biblia inasema atapambana na watakatifu na kuwashinda. Sio mwepesi. Leo unasikia watu wanakuambia shetani nimekukanyaga, naanza kama anasigina sigina vitu vya michezo hii. Ile ni michezo, Biblia haisemi hivyo hata kidogo. Tunaona hata malaika mkuu Mikaeli ukisoma kwenye kitabu cha Yuda kile cha pili kutoka mwisho. Anasema hakuweza hata kumkemea, baada yake alisema Bwana ndiye akukemee, kwa sababu kemeo la Bwana ndio lenye nguvu. Lakini mwangana anakuambia mimi shetani, shetani mimi niko na kukanyaga. Wewe unamkanyaga shetani, ndio Biblia inasema. Kama mimi ungeniambia kwamba anipe nguvu Mungu za kufanya kumkanyaga shetani kwa nguvu zangu ningependa, lakini hajanipa. Mungu anasema mimi ndio na upanga mkubwa, niambieni mimi. Usijifanye kwamba unaenda kupigana wewe mwenyewe. Unasema sasa unatufundisha hofu, na ufundisha ukweli. Kama itakuwa na maana ya hofu sina shida nayo, maadamu ni ukweli. Mungu wakati mwingine Mungu anasema hofuni na kutetemeka kwa mbele za Bwana. Kuna hofu nzuri. Tutafika huko baadaye tunagusa gusa. Kwa hiyo Bwana pekee ndiye anamweza. Anasema katika siku ya Bwana kwa upanga wake ulio mkali. Unaona ni upanga wake sio kila mtu. Ulio mkubwa, ulio na nguvu. Unaona anaendelea kufafanua upanga wa Bwana ulivyo wa tofauti, ni mkali, ni mkubwa, ndio una nguvu. Je, ni wa Bwana peke yake? Hapana. Ni kumwambia Bwana ninaomba nguvu zako. Mimi nipiganie. Biblia inasema Bwana pigana na wanaopigana nami. Kwa sababu una nguvu. Ndio sababu Mungu anasema msijitwalie kisasi mkononi, mwacheni Bwana yeye mwenyewe apigane kwa ajili yako na mimi. Tunaona kwa sababu ana zana. Je, hatuna zana? Tunazo zana, lakini sio zile ambazo wanadamu ukiwa na zana ndogo ukaitumia kwenye vita vikubwa utakufa. Tutumie zana zetu kwa makusudi tuliyopewa na Mungu ya kuzitumia. Tuna zana ya maombi. Anayefanya kazi ni Mungu. Tuna zana ya neno la Mungu. Tuna zana, tuna silaha ya kweli, kujifunga kweli kiunoni. Eti kwa kujifunga kweli kiunoni unaweza kumseta shetani chini ya miguu yako? Hapana, ni silaha lakini haimsagi shetani. Na wala haitamzuia kufanya kazi. Inaweza ikakufanya uwe salama wewe, lakini atakuwa anaendelea kucheza huko duniani kama kawaida. Kwa sababu hata wakati Ayubu anajaribiwa, shetani anasema nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani, yani atafuta watu wa kuangusha angusha. Yaani ni kama nacheza cheza kwenye ule uwanja, ni uwanja wa nyumbani. Hakuwa anaenda kwa hofu hofu. Lakini anakuambia, hebu njooni wachawi wote, sina shetani wote. Anakuwa ana entertain watu tu na kuwadanganya danganya. Kwa sababu sicho Biblia inachosema. Mtu anatoka hapa anasikia, jamani ningetamani nisome ile mstari lakini nikisoma peke yake bila kueleza maana yake najikuta kama labda na basi inabidi ni balance vyote kwa pamoja. Mtu anakuambia eti wanatoka hapa wanaanza kushusha vibao vyote si vya wachawi, mganga nini. Sio kazi yako. Ule ni Ukristo fake. Tulishakuwa kwenye makanisa ya kirokole, nilikuwa huko. Eti lengo lao kubwa ni kushusha vibao vyote vya shetani. Wakati moyoni mwake shetani yuko anatifua anacheza. Shetani wa kibao cha barabarani na wa moyoni yupi ni shetani mbaya? Takasa moyo wako na wa kwangu. Unapigana vita visivyohusika. Kabisa. Hata Paulo alipoenda akakuta kuna vibao akakuta anasema hapa ni Akaona sehemu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Yaani anasema jamani watu hapa kwa kweli ni watu wa kama wachawi kwenye Kiingereza superstitious. Lakini hajasema hebu mimi nimeshakuja Paulo na nguvu hebu tuvishusha, hapana. Alianza kuwachapa injili. Kwa sababu vile vibao vinatokea moyoni vinaenda vinabandikwa pale. Lakini wao eti kazi yao ni kushusha vya waganga wakio eti mwingine anakuambia nikienda nikakuta anasikia sasa yuko sikiliza jamani sikilizeni injili za uongo hizi. Nikienda nikakutana na nasikia vifaranga sijui wana vitu vingine sivielewi vizuri. Ni eneo silijui lakini ngoja niseme ninavyo kwa mbali mbali. Wanaenda wanatoa makafara ya wanyama kama ya kuku na vifaranga na nini, si ndio? Mshashika waganga Kenya, si ndio? Wanavitupa njia panda. Unasikia eti mlokole huyo anakuambia mimi nikienda nikakuta yule kuku haraka sana namchukua na mnyonyoa na mbandika naanza kumla. Kuonyesha kwamba ninamzidi shetani. Si usifanye ujinga namna hiyo. Kwanza ni takataka. Hayo ni mahubiri gani? Ndicho Mungu alichotutuma. Wakamwambia Bwana, je, twende tukangoe yale magugu? Akasema yaache. Wao walikuwa wanataka kwenda kuyangoa. Hamna hata hiyo nguvu. Je, sisi ni wadhaifu kiasi? Hapana. Nguvu zetu ni Kristo. Tumpe kazi afanye. Yeye kazi yake ni kusema kwamba subirini wakati wa mavuno. Nyie kazi yenu ni kuendelea kupalilia na kupanda na kukuza na nini, lakini habari za kuanza kuvuna na kutupa motoni na nini ni achieni nyakati zangu. Anasema katika siku hiyo, unaona kwamba ni siku moja sio kila wakati. Anaendelea anasema atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi. Anakimaanisha wepesi wake ni ule ukimbiaji, yani shetani ni nguvu hizi anachokuongea. Ukisikia labda ni watu wa mipira, unasikia yule mchezaji ni mwepesi, maana ana nguvu, anaenda haraka. Si ndo maana yake? Nyoka yule mwepesi, anaendelea Lewiathani, sikia maneno. Na anaendelea na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga. Yaani huyu ni mkorofi, ni mgomvi ni mpiganaji huyu, mwenye kuzongazonga, mwenye kuteka huyu. Ni kama jiulize joka likijizonga kama chato kijizonga juu ya mnyama na anamvunja, anamuua, anazongazonga. Naye sikiliza, anasema atakayemua ni Bwana, anasema naye atamua yule joka aliye baharini. Mstari wa kwanza. Wa pili, katika siku hiyo shamba la mzabibu la mvinyo liimbieni, mimi Bwana nalilinda, nitalitia maji katika maji kila dakika, asije mtu akaliharibu, usiku na mchana nitalilinda. Hoja tulikuwa tunaangalia ni kwamba ni kazi ya Mungu ndiyo inayopambana na shetani. Anasema hili shamba la mzabibu, ni kazi ya Bwana. Ni wa Kristo. Unaweza kumaanisha na kanisa, unaweza kumaanisha kanisa kwa maana ya watu waliookolewa. Anasema mimi ndiye nitakayelinda, ninyi hamjiwezi chochote. Ndio sababu tunasisitiza muda wote, amka asubuhi, usiamke kwa nguvu zako, amka kwa nguvu za Kristo. Hivi Mkristo utakuwa umepata hasara gani ndani ya mwaka 2023 ukiamka asubuhi ukasoma sura moja ya Biblia? Jioni kabla ya kulala ukasoma sura nyingine, ukaelewa usielewe, anayekufundisha ni Roho Mtakatifu sio wewe. Hapo ndipo unakuwa unamuita Mungu katika nguvu zako. Sio kutoka hapo unasema shetani tunaenda si simameni wote mnasimama shetani tunakusagasaga. Shetani yani mnakuwa kama walevi fulani. Nimekuwa mkali. Sipendi pia kuwa mkali, lakini vile vile sitaki kuwa mwigizaji. Nataka kusema kweli. Na wakati mwingine ukweli mkali ni mchungu kidogo unauma. Hivi mtu akikwambia ukweli kidogo unajisikiaje? Unasikia kama kauchungu kana kuingia. Ako ndo kadawa kazuri hapo. Usikubali mtu akupake sukari ya kulambalamba. Penye ulembo ndipo penye ulimbo. Ni mitego hiyo. Vitu vya kuvutia vutia pana. Neno la Mungu anasema mimi ndiye napigana. Lewiathani, ukisoma Lewiathani ni majina mengine ya shetani ambazo anasema tena yuko baharini. Hamjasikia neno bahari, yule joka wa baharini. Leo hii ukisikia wachungaji wenye makanisa yao makubwa makubwa ya ajabu, unasikia ameanza leo, unasikia mmoja anaitwa Masanja. Sijui alienda kukipatia wapi. Lakini nasikia anakuwa Nigeria, sikia mena. Lakini na Nigeria kuna bahari ya Atlantic. Mimi nilifika karibu na pale, nilishia Kamerun na Gabon.
Lakini kuna bahari. Tunaona kwamba joka anasema yuko okay, na Tanzania tuna bahari vile vile. Tunaona uje usikie kuna shuhuda nyingi sana za watu kwenda baharini kupata nguvu za shetani. Sio kwa bahati mbaya maneno. Na uje uangalie jamii za wanadamu zinazokaa pembeni mwa mabahari bahari. Hey, hawana mchezo kwenye mambo yao ya nguvu za giza. Mabaharini baharini. Sogea hapa jirani eneo zetu wananiwa hapo Bagamoyo hapo. Kuna hakuna sio kwepesi pale. Panda mpaka juu Tanga mpaka wapi? Okay, kila sehemu shetani. Lakini tunaona kwa hapa anasema baharini. Watu wengi ziwe ni shuhuda za kweli sio za kweli. Ushuhuda mkubwa ni huu wa Biblia. Tunaambiwa kwamba baharini. Je, shetani anaishi baharini peke yake? Anaweza kaishi popote pale. Shetani kwa sehemu kubwa anaishi kwenye mioyo ya watu vile. Kama ambavyo Roho Mtakatifu naye anakaa ndani ya mioyo ya watu. Lakini anakaa sehemu nyingine zote zile pia. Tunaona baharini au amjasikia neno? Naye atamua yule joka aliye baharini. Katika hali ya kawaida nyoka ni viumbe vya nchi kavu. Kwenye mashimo, kwenye mapango, sio ndani ya mabahari. Japo kuna nyoka wa baharini. Lakini nasema ni joka moja moja, ni joka kubwa moja. Nani ananielewa haya maneno? Anasema pia ni lugha ya picha, ni maana yake ni nini? Maana yake ndio hiyo kwamba Mungu yuko tayari kwa ajili yako na kwangu. Kila saa, kila wakati. Ndio sababu anasema hivi, hili shamba nitalilinda kila dakika. Soma mstari wa 3, mimi Bwana nitalilinda na nitalitia maji kila dakika. Biblia inasema Mungu halali wala hasinzii, hapepesi kope. Wewe muite Mungu wako, muite Kristo. Muite Roho wa Mungu atembee. Anza siku yako asubuhi, hutapata hasara. Wewe mwambieni wakati unaanza hii safari, mimi nimeipitia sana na bado niko pale, sijaenda popote. Unapoanza safari ya kumweka Mungu katika njia zako kila wakati, hasa utembeapo nje mchana usiku na kila wakati. Mwanzoni unaona kama unakuwa na wasiwasi. Niwaambie. Unaona wasiwasi kwamba njia zangu nimepanga zilizopinda pinda leo. Alafu namuingiza Mungu ni kama naharibu ile mitego yangu. Si ndio hivyo? Wewe muingize Mungu hata kama ulikuwa umeweka mitego michafu. Muingize baadaye. Mungu ni mwenye nguvu akikaribishwa. Bila sema tazama niko mlangoni nabisha hodi, mtu akigonga mlango nitaingia ndani yake. Wewe muingize leo. Hata kama ulikuwa njia zako hujajua usafi wake na nini. By the way hakuna msafi hata mmoja, ni Mungu peke yake. Baadaye atafika sehemu fulani atachukua nafasi yake, ile mitego michafu itapungua na anasema nanyi mtakuwa na raha na nafsini mwenu. Watu wengi hawataki kumhusisha Mungu kwa sababu wanakuwa wametega mitego michafu. Anajua leo asubuhi mimi nikiwa mtu nikifika kazini sasa mchana nitatoka niende hotelini kufanya uchafu. Kwa hiyo nitamuingizaje, nitaombaje sasa asubuhi Mungu anilinde leo? Haiwezekani. Alafu kimwambia habari za nguvu za Mungu ataona huyu Mungu mharibifu anatibua mipango. Hapana. Twende pole pole. Tutafika. Nani mwenye kuelewa haya maneno jamani? Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anasema mimi ndiye ninaye shinda. Bwana ndiye alindaye. Bwana ndiye, kwa sababu anasema ndiye mwenye kutenda hayo yote. Hajasema kwamba nendeni mkafanye. Of course sehemu nyingine Mungu anasema nendeni mkafanye. Lakini tunafanya kwa sababu Bwana amefanya. Na inapofika sehemu fulani Mungu akaanza kuonyesha kwamba hata ukifanya wewe. Ni kama akina ukisoma kwenye Luka mlango ule wa 10. Wale akina Yohana mitume aliwatuma kwenye mlango wa 9 wakaenda kuhubiri Injili. Walivyorudi wakaanza kumpa ushuhuda. Bwana anasema na pepo wametutii na kila kitu, yaani wakaonyesha nguvu walizo. Ni kwa sababu Yesu Kristo alikuwa pamoja nao, hawakuwa kwa nguvu zao. Kwa hiyo ukiangalia kazi haraka haraka unaweza kufikiri na akina Yohana na mitume wengine, lakini ilikuwa ni yeye Kristo alikuwa anampa habari za mrejesho. Na akamwambia nilimuona shetani anashuka kama mwali toka juu. Kwa sababu alikuwa ndiye alikuwa pale. Kwa sababu wakati wanafanya hakuwa nao. Akama anatuma waende lakini alikuwa pamoja nao. Anasema tazama niko pamoja na nyinyi hata mwisho wa dahari. Amen. Tuendelee. Kwa hiyo Hoja ya pili inasema mistari kwa 13 lakini ni mingi vile vile. Hoja ya pili inasema Mungu ni mwenye nguvu lakini hana hasira. Mungu ana hasira ndio. Hatuwezi kusema kwamba Mungu ana hasira. Lakini kiwango cha hasira za Mungu hakilingani na uovu unaoendelea kwenye uso wa dunia. Ni kama Daudi anasema Bwana kama ungehesabu makosa yetu ni nani ambaye angeweza kusimama mbele yako sasa? Unaweza kusema ana maana gani? Mstari wa 4 na 5 anasema hivi, sikiliza, anasema hasira sinayo ndani yangu. Sina hasira. Kama mbigiri na miiba ingekuwa mbele zangu, ningepanga vita juu yake, ningeiteketeza yote pamoja, au azishike nguvu zangu afanye amani nami. Anataka kusema ni nini? Nina nguvu mimi. Kama kuitokea kitu kwa nguvu nilizo nazo. Hebu sikiliza vizuri, nifafanue mstari. Mstari wa 4 anasema hasira sinayo ndani yangu. Kama mbigiri na miiba ingekuwa mbele zangu, ningepanga vita juu yake. Yaani nguvu ninazo lakini sina hasira. Sina hasira na ndicho tunachotakiwa tuwe. Leo hii ninakuja kufundisha masomo ya mfululizo sijui lini lakini labda mwaka huu. Muhimu sana ya kututengeneza mioyo. Mungu anasema atatupa mioyo mipya. Hasira zinakaa mioyoni mnajua. Ndio sio? Na hatutakiwi kuzishinda hasira kwa sababu hatuna sababu za kukasirishwa. Hapana, ziko nyingi. Isipokuwa ni kuwa kama Mungu wetu anasema sina hasira. Anasema nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu mtakatifu alivyo mtakatifu. Tufanane na Mungu. Mungu anakosewa zaidi na macho yake ni matakatifu zaidi lakini anasema sina hasira. Ndio sababu anaiacha dunia iendelee, wenye kumjua wamjue na wenye kuteseka wajulikane kabisa kwamba wameteseka, wenye kukosewa wenye kupotea wapotee. Tujifunze kutokuwa na hasira kama Mungu wetu. Je, Mungu ana hasira? Hasira nazo lakini anajua kuzidhibiti. Mtu mzuri, hakuna mwanadamu aliyeumbwa bila hasira, lakini Mkristo mzuri huzidhibiti hasira zake na kuzinyamazisha. Mtu anakuchokoza na kutesa na kufanya nini? Unaumia baadaye unasema unaacha, tena unasahau. Itafika wakati najua ni huwa ni ngumu. Mtu anakuwa unaweza baadaye una vitu vidogo. Tena vinapotea. Hasira kupanda. Anasema Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29 pale anasema hivi: iweni na hasira lakini msitende dhambi. Zinaweza kukupata lakini kwanza kuwa na hasira, anasema jua lisikuchwe mpaka nini? Mkiwa bado mna hasira vifuani mwenu. Kwa hiyo ukupata hasira masaa mawili matatu mtu amekutendea lakini usifike hatua. Of course inaweza kapitiliza lakini lazima isiwe hasira ile ambayo inaendelea kujengeka kujengeka badala ya kufifia ikakufanya sasa mimi yani mtu ashike na panga aende akaue giza likishaingia. Jamani tufike sehemu fulani tumuelewe Mungu wetu. Anasema mimi sina hasira. Anasema kama mibigiri ingemea mbele yangu na nini nini, maana ningeudhiwa. Ningefanywa chochote kile ningeweza lakini nguvu ninazo. Wakati mwingine ngoja nikwambie. Tunaweza tukawa na nguvu za kuchukua hatua dhidi ya watu wanaotuudhi, ndio sio? Lakini sio lazima tuchukue hatua kwa sababu tunazo nguvu. Fika sehemu fulani ni kama Yesu Kristo. Watu alikuwa na nguvu wakati mwingine ya kufanya kila kitu lakini aliviacha. Aliviacha. Ni rahisi sio rahisi. Lakini ngoja nikwambie, jambo lolote unalofanya unajifunza kulitenda mara nyingi unafika sehemu fulani na kuwa rahisi. Nani kwa pamoja na ili neno? Tuendelee katika hoja inayofuata, hoja ya tatu. Lakini mstari wa 5 niusisitize, mstari wa 5 anasema hivi, au azishike amri zangu afanye amani na mimi. Wakati mwingine Biblia inatumia lugha ambayo unashukuru kuelewa anaongea na nani. Iko hivyo. Au azishike. Anaweza kama maisha shetani na ufalme wake na nini kitu ambacho hatafanya, lakini anamaanisha watu wale ambao wanafuata shetani. Anasema au azishike amri zangu afanye amani na mimi. Jamani imetupasa kufanya amani na Mungu wetu kila kukicha. Nena umemkosea Mungu, nimemkosea Mungu siku nzima, umepita huku, umekonyesea hivi na nini.
Hebu nenda kabla ya kulala, tengeneza na Mungu wako. Ulale salama na Mungu. Mungu, njia nilizopitia, nilipokanyaga, nilipojikwaa, nilipofanya nini? Mungu, mimi ni mkosefu, nisamehe. Kama yule mtoza ushuru aliyeingia hekaluni, inawezekana alikuwa ananena mara ya kwanza. Maana huwa haenagi watoza ushuru. Akaenda akaanza kupiga piga kifua. Sisi ni watoza ushuru aina fulani. Unasema sasa wokovu umetusaidia nini? Wokovu ni roho wa Mungu aliyezaliwa upya ndani yetu. Lakini ni hili ndio watoza ushuru wenyewe. Huu mwili wangu ni mtoza ushuru. Ni mdhambi. Kazi yangu ni kuudhibiti kila kukicha, na huo sio wokovu. Kwa sababu mwili hauokolewi kwa maana kwamba hauendi mbinguni. Ni kufanya tu usiendelee kutukosesha na kuleta mapigo ya Mungu hapa duniani. Kwa sababu mwili ukipigwa pia unaumia. Kimsingi binadamu anaogopa mwili kupigwa. Watu hawajali roho zao zikipigwa. Hawajali roho zao zikihukumiwa, lakini gusa mwili wake. Gusa mseme kidogo mshushi. Kama ana cheo kikubwa anaitwa mheshimiwa, umtaje bila kutaja mheshimiwa. Useme bwana fulani umemshushia hadhi. Umemshushia heshima yake. Mwili wake umeugusa vibaya. Wakati Yesu alikuwa anamwambia sema mwana haramu jishushe tuone sasa. Nani yuko pamoja na hili neno? Hoja ya tatu. Nataka tu, je, uko tayari kufanya amani na Mungu wako kila siku? Fanya amani na Mungu asubuhi na jioni. Angalau saa za jioni utakuwa na kafara fulani kwa sababu utakuwa zunguka katikati ya watu, lakini utafika sehemu fulani huwezi kulala katikati ya watu. Ile kabla ya kulala ile faraga itumie. Kabla ya kuamka pale itumie. Kama ukipata nafasi uko kwenye gari unasafiri unatoka hapo na mbali unaenda mikoa mbali. Huko katikati fanya vitu vya kimungu vya amani na Mungu wako. Je, hiyo gari ikifika mbele ikatibuka ikaanguka. Sasa hebu angalia maajali yanayotokea sasa hivi. Ya kutisha. Yaani unaona kabisa kwamba hii ajali sio ya binadamu, ni ya kishetani. Je, ukianza safari yako vizuri, usisubiri safari. Nisisubiri safari. Tutengeneze na Mungu kila wakati kwa sababu ndio neno la Mungu linasema. Hoja ya tatu tunasema hivi, ukombozi uletwao na Kristo. Ukombozi uletwao na Kristo. Mara nyingi ngoja niwaambieni. Mungu anaponena mambo fulani kwenye neno lake au ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mistari ya mwisho mwisho mstari wa 38, mlango wa 10 anasema manabii wote na kila kitu na kila neno la Mungu linatuelekeza katika Kristo. Anatumia, sijatumia maneno moja kwa moja alivyo. Kama vitu vyote njia, yani mwisho wa njia yake ni katika Kristo. Kuomba kwetu inaisha katika Kristo. Wokovu wetu ni katika Kristo. Utakaso wetu ni katika Kristo. Yaani vitu anasema Biblia inasema Kristo ni mwisho wa njia. Mwisho wa yote. Kwa hiyo unaona kwamba hata Mungu anaongea mambo ya joka na nini, anaingiza habari za ukombozi wa Kristo. Nani anaelewa hii habari? Msome mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema hivi. Mstari wa 6 anasema hivi. Siku zijazo Yakobo atatia mizizi, Israeli atatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso wa ulimwengu matunda. Mstari wa 7. Je, amempiga, sikiliza sasa akianza kumsema amempiga. Hapo ndio unaona hauna uhusiano kati ya alichokuwa anakisema na hiki kingine. Na analeta habari za Kristo kwenye mstari wa 7. Amempiga. Biblia inasema alipigwa kwa ajili yetu. Anaanza kusema habari kama za Isaya mlango wa 53. Amempiga kwa hilo pigo la hao waliompiga. Waliompiga Yesu Kristo. Kwa sababu walipokuwa wanampiga Kristo ndipo tulikuwa tunakombolewa. Anaendelea anasema au ameuawa kama, akimaanisha habari za Yesu Kristo. Waliouawa wao waliouawa na yeye ni wanadamu pia. Yaani kwamba kama je ni pigo kama la Kristo alivyopigwa au la wanadamu ambao nao watapigwa kwa sababu ya dhambi zao, ambao watakuwa wamekataa Yesu Kristo. Kote kote kutakuwa Kristo alipigwa kwa ajili yako na mimi, lakini wanadamu wasiopigwa kwa ajili watapigwa kwa sababu hawa Kristo mapigo yake hayakuwaponya. Hawakuyapokea. Anaongelea habari kama hizo. Amesema umemwadhibu kwa kiasi. Ulipomfukuza na ukampepeta kwa upepo mkali katika siku ya upepo wa mashariki. Basi uovu wa Yakobo utatakaswa. Ukishasikia habari za kutakaswa, unaongelea, unasikia mapigo. Hebu ngoja niulize, hata kama haliko waziwazi. Ukisikia habari za mapigo, kumapigo, anasema alichubuliwa kwa ajili yetu na nini, alafu ukasikia utakaso. Una taswira inakuja kwa nani? Na hiyo ni njia mojawapo ya kusoma Biblia. Unakuta kuna maandiko yanayohusu habari za Kristo.
Sehemu nyingi za Biblia ukiona sehemu nyingine ambayo haiko wazi lakini inayofanana na maandiko mengine yanayosema habari za Kristo, anakuwa anaongelea kitu kama hicho. Ndio ndiko kusoma Biblia na kuitafsiri. Anasema tukifasiri neno kwa jinsi ya neno, kwa mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13 mpaka 14. Tunafasiri maneno kwa maneno mengine. Kwa hiyo ukiona haya tunayafasiri kwa kutumia Isaya 53 ambapo tuko iko wazi kwamba Yesu Kristo alichubuliwa na kupigwa kwa ajili yetu. Anasema na hakuwa na hila ndani yake. Ndio tunaona hizo habari. Yaani mmesikia maneno. Tuendelee. Anasema hata mstari wa 6 anasema Israeli atatoa maua yake na kuchipuka nao watajaza uso wa ulimwengu. Ni habari za ukombozi. Kutoa matunda, kitu kilichotoa matunda ni kitu ambacho hakina magugu, kimetunzwa, kimelelewa na mwenye kutunza. Biblia inasema mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima. Unasikia ni habari za Mungu Baba. Akiwa analeta matunda katikati ya watu wake. Tuendelee mbele kidogo. Na ametumia neno Yakobo kwenye mstari wa 6. Biblia inasema kwenye Agano Jipya anasema je, ni Waisraeli? Anasema sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili bali kwa jinsi ya roho. Muda wote kwenye akiwa anaongea hapa kwa taswira ilikuwa ni wa Yakobo, jamii ya Waisraeli na nini, lakini tukija sasa kwenye agano la milele ambalo ni agano jipya, huu ulikuwa ni msingi tu, linatafsiriwa kutoka kwenye wale wa Kristo, wale wa Yahudi au wa Yakobo au Waisraeli kwa jinsi ya mwili, wanakuja Waisraeli ambao ni kwa jinsi ya roho, ambao wanaweza kuwa ni Mwisraeli wa mwili au mtu wa mataifa kama mimi na wewe. Ndipo linahama agano la kale linazaa jipya. Isaka wa mwilini anazaa Isaka wa rohoni katika Kristo. Nilikuwa ningeweza kwenda kwenye kitabu cha Warumi lakini siamini kama kuna mtu ambaye inampa shaka. Maana ningeenda kwenye Warumi ningeenda kufafanua. Lakini twende pale kidogo. Twende kwenye Warumi mlango samani haya masomo pia hatuyasomi peke yetu na ni vizuri pia sisi wenyewe tuthibitike, lakini tujue pia kuna watu ambao wanatufuatilia ambao unakuta yuko huko hawezi kaelewa. Kwa hiyo lazima tumthibitishie asije kama mwalimu wa kukariri awe mwanafunzi wa kukariri badala yake mwanafunzi wa kuelewa. Ukisoma Rumi mlango wa 9 mstari wa 6 mpaka wa 7 anasemaje? Hem, sikiza maneno. Sikiza maneno anasema hivi. Rumi mlango wa 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Niko naangalia aliposema habari za Yakobo na nini kutoa matunda na nini kwa ajili ya ukombozi na nini. Mstari Rumi 6:9-6 anasema hivi. Anasema si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Kwamba yani mtu kibiblia haitwi Mwisraeli au Yakobo kwa sababu tu alizaliwa kwenye uzao wa Yakobo. Anaweza kawa, lakini kama kuna kitu kingine ambacho ni Kristo maana. Anaenda mstari wa 7. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wao wataitwa, yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kwa uzu kama wazao. Si watoto wa mwili. Sisi sio uzao wa Israeli kwa mwili. Ni uzao wa Israeli, uzao wa Mungu kwa roho katika Kristo. Ni anasema sio hatuhesabiwi uzao wetu kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya roho. Na kati ya roho na mwili kipi kikubwa? Mtakuuliza uwe mwana wa Mungu kwa mwili na uwe mwana wa Mungu kwa roho, utachagua kuwa mwana wa Mungu kwa nini? Kwa roho. Hii mwili ninaopotea. Tuende kwa ajili ya muda. Na kwa hiyo tunaona kwamba yuko Mungu anaonyesha hiki kipengele tunasema kwamba kipengele cha tatu tunaangalia ukombozi utokao kwa Kristo. Tunaona kwamba unaweza kusema sasa tujifunze kuwa na uwezo wa kutafakari Biblia kwa undani kidogo kuliko kinachoweza kuonekana kwa macho ya kawaida. Mungu yuko anamhukumu shetani. Analihukumu Lewiathani, jina joka la baharini ambalo ndio jina la shetani jingine na nini. Je, kuna hukumu ya Mungu, kuna ukombozi wote na huko akasema ukombozi wa Yakobo na nini? Kuna ukombozi unaofanyika bila Yesu Kristo kuhusika? Anasema bila yeye hakuna jambo lolote lilofanyika. Na ndiyo sababu vita vyote vya kishetani Lazima ifanyike dhidi ya Kristo kwa sababu mkono wake anasema ndiye alikuwa stadi wa kazi kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 8. Ndio mkono wa Mungu Baba kwenye hizi habari za hapa duniani. Anasema baadaye atakapokuwa sasa ameshaweka adui zake chini ya mguu wake ndipo atachukua ufalme wa ukabidhi kwa Mungu Baba, habari za zamani ziendelee. Ni kama unamtuma kijana wako, hebu nenda kapigane, wewe labda umetulia, anarudisha anasema mzee tayari tumeshapata ushindi. Ni kama rais akae hapa Dar es Salaam wakati wa vita, utume majeshi makida sima majemedari na nini wanapigana. Wewe umetulia wala unakunywa na chai yako vizuri tu. Baadaye wanakurejesha ushindi. Kama mzee Nyerere alivyokwenda kupigana na Amini kwenye miaka ya 80 ya 70 mwishoni. Si ndio? Mpaka ya 80 mwanzoni. Alikuwa ametulia, vijana wako wako wanapigana. Ndiyo sababu ndiyo kazi ya Yesu Kristo. Yuko front line. Kwa hiyo ndio unaona anapoongelea habari ya ukombozi lazima habari za huyu aliyepigwa na anasema tunaokolewa kwa anasema kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Kwa kuchubuliwa kwake. Kwa hiyo lazima Mungu anapoleta hukumu, anapoleta ushindi, lazima kumbukumbu za kazi ya ukombozi wa Kristo zitokeze hapo hapo. Lakini Mkristo akisoma hapa anaona ni hadithi, na ni vitu havieleweki na nini kwa sababu hatusomi neno la Mungu na kweli. Yesu anasema hamjasoma. Anasema imeandikwaje? Unafafanua fafanuaje? Mungu anataka tufafanue mambo kwenye neno lake. Ndicho tunachokifanya hapo. Tuendelee mbele tumalizie na hoja kadhaa. Sijui kama ndio za mwisho au kuna nyingine. Ndio ya mwisho. Tuende kwenye hoja ya 4 na ya mwisho inasema hivi: ukombozi wa Kristo utakuja wakati wa taabu. Jamani, watu wanakuambia kwa Kristo ni tambalale. Tambalale kwa Yesu tambalale. Wana sauti vyao vya kama vya mbwembwe mbwembwe fulani vya kuchekesha chekesha. Bana, vita vya Yesu Kristo na sisi wapiganaji pembeni yake, watenda kazi pamoja na sio vita vya kitotototo. Tule tufurahi, tuenjoy na nini, lakini tujue kwamba tuko kwenye kazi. Tuko kwenye majukumu. Sio kwenda kucheza ndombolo kanisani. Ile ndombolo haimtishii shetani hata siku moja, hata mkipiga kelele namna kwanza anafurahi. Anasema okay, hawa ndo Diamond wa kwenye makanisa. Safi sana. Vijana mnapendeza. Hii ndo Diamond yangu nyingine. Wamevaa kama vishoga shoga, wanakuambia tunamwimbia Bwana. Bwana anakaa katika sifa. Jamani, tumwache Mungu tumtanie tanie. Tutaona, wanadamu wataona. Wakati mwingine. Lakini mimi na wewe tunaoitafuta kweli. Ni wakosefu ndio. Tunaanguka ndio, lakini lazima tuwe na makusudi mamoja ya kutafuta kweli ya Mungu. Nilikuwa naangalia hoja inasema ukombozi wa Kristo utakuja wakati wa taabu. Taabu zinakuja kwenye uso wa dunia. Hata Yesu Kristo anasema katika tulipokuwa tunasoma Mathayo tunaimaliza maliza. Mathayo 24 anasema na baada ya dhiki ile kuu juu, Mathayo 24:29. Juu alitatiwa giza na nini. Anasema mtateseka, wengine mtauawa na nini. Tunaiona hiyo taswira inarudia. Ndivyo tunavyojifunza Biblia. Unaenda unasoma sehemu moja unakuwa unaelewa, lakini unakuja unakuta na Isaya anaisema, unakuta kitabu kingine kinasema ndivyo kweli, ndivyo tunapopata kweli ya Mungu inashindiliwa katika mioyo yetu. Kweli ya Mungu haitakiwi kuwa inalegalega. Inatakiwa imepigwa pasi, imenyoka, imeshindiliwa, iko imara, thabiti. Nani anaelewa maneno? Nani ambaye ana uthabiti wa moyo wake? Jamani, huna faida unapokuwa uko mbele za Mungu, mbele ya utumishi, mbele ya neno la Mungu ukiwa uko lege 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 lege. Haina faida. Ni hasara. Lakini Mungu anasema thibitika. Neno lake anasema nimethibitika moyoni kwamba hakuna kitu kinaweza kutenga na Kristo. Lakini watu wengine wanakuambia saa yote tunaweza kutengwa na Kristo. Ukikosea, ukitukana umekasirika, umevunja amani, umefanya nini? Inasema hakuna kinachoweza kutenga na Kristo. Ni kitu imara thabiti.
Tuyaelewe haya. Tuanze mstari ule wa 10 mpaka 13 tumalize. Anasema hivi. Mstari wa 10 mpaka 13, mistari mingi mingi kidogo. Anasema kwa maana mji ulio na boma umekuwa peke yake, makao yaliyoachwa. Unaona ametoka kuongelea habari za wokovu, ukombozi unavyokuja, lakini anaanza kuonyesha maboma, miji iliyo na maboma ilivyoachwa. Huo ni mateso hayo, ni mapigo hayo. Nilishasema nitarudia usichoke kusikia. Hebu angalia kiwango cha masiraha ya kutisha kabisa ambayo hajawahi kuwepo kwenye historia ya miaka yote ya ulimwengu huu kilichoko kwenye uso wa dunia. Na mtu akwambia hizo silaha bwana zipo lakini haziwezi zikafanya kazi. Jamani, ina maana watu ni wajinga, waache kula wafanye nini, watumie mataifa mengi yanatumia uchumi wao yani kuliko budget za mataifa hata 10 pamoja kutengeneza masilaha, alafu niambie kwamba eti zipo tu. Itakuwa ni upofu uliopita. Na hata kama hazitatumika hizo, Biblia inasema ni nyakati za mapigo. Nasema sasa unayasherehekea mapigo? Hapana, siyasherehekei. Lakini siwezi nikapingana nayo eti kwa vile tu siyasherehekei. Mungu akiyasema na yasema, akisisitiza na sisitiza. Mstari wa 10 sema kwa maana mji ulio na boma umekuwa peke yake, makao yaliyoachwa na ukiwa kama jangwa. Hizi ni habari njema hizi. Okay, sio njema basi dawa yake nini? Tuziruke. Ndicho wanachofanya. Kwenye makanisa yao. Wakishaona haiendani na ndombolo yao, hapa msisome bwana. Hapa baya hapa. Mungu hapa alikuwa kama amepotea, amepotoka hapa. Anasema huko ndiko atakakolisha ndama na huko ndiko kulisha hana maana kumenda kumlisha. Anasema ndipo maandama atakuwa anakula. Kwamba sehemu alipokuwa makazi ya watu, wanyama wanaenda wanachukua, na tulishaiona sehemu nyingi na sidhani kama unakumbuka, lakini na tutakuja kuyaona. Anasema atakuwa ndama watakuwa nakula kwenye hiyo milima, yani itakuwa ni makazi ya majoka na nini na nini. Yani kuna mataifa mengine yanayomuudhi Mungu. Kwa mfano tushaona mlango wa 21 wa kitabu hiki Mungu atakavyohukumu Babeli ya wakati huo ambao ni Marekani. Muda wote Mungu anasema kwamba yale makazi ya lile taifa kama lilivyokuwa halina watu nyuma kidogo, wakaenda wakakaa likawa taifa kubwa. Anasema litaendelea kuwa hivyo hivyo tena litakuwa mahame. Litakuwa kama jangwa na wanyama. Anasema Babeli umekuwa vikao vya viota vya ndege wachafu, waovu. Yaani ni kama makao ya mashetani yanakaa kwa hakuna binadamu kwa sababu ule mji umeshapigwa. Nenda kasoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 18. Ndio tunaiona habari kama hii. Anasema ukiwa kama jangwa, huko ndiko atakakolisha ndama na huko ndiko atakakolala na kuyala matawi yake. Unaona kwamba yalikuwa makazi ya watu yamechukuliwa. Matawi yake yatakapokauka yatavunjwa na wanawake watakuja na kuyachoma moto, kwa maana hawa si watu wenye akili. Hii hali ya makao ya mahame na watu kuondoka na nini kupotea na mwingine kuuawa, labda ni vita, labda ni njaa, labda magonjwa, labda ni chochote kile. Mungu ana mbinu nyingi na njia nyingi, inatokana na watu kukosa akili. Leo hii tembea kidogo hapo uangalie mtu anakuwa anaenda amevaa mavazi ya kama ya mnyama kabisa. Unaona amekosa akili. Matokeo yake ndo haya mambo. Kwa sababu hiyo yeye aliyewaumba hata wahurumia, yeye aliyewafanya hata wasamehe. Hapa Mungu sasa afika sehemu fulani anakasirika. Kila jambo na wakati wake. Anaendelea mstari wa 10 tena itakuwa katika siku hiyo Bwana atayapiga piga matunda yake toka gharika ya mto hata kijito cha Misri, nanyi mtakusanywa pamoja mmoja mmoja enyi wana wa Israeli. Ukisikia watu wamekusanywa sio neno zuri sana. Watu wanapokuwa kwenye amani hawakusanywi kusanywa, wanakuwa huru kwenda kila mtu anapoenda. Mmekusanywa sehemu moja. Unajua Hitler aliwakusanya wana wa Wayahudi Ulaya kwenye makambi ya kuua watu. Walikuwa wamekusanywa. Na anasema sitawasamehe, sitawahurumia. Imeandikwa humo. Yani mtu sio wewe ulioko hapa, lakini unaweza kukuta mtu anatoka hapa anaanza kushambulia, hey, huyu mhubiri anaongea vitu vibaya. Sasa si nimevisoma humu. Ina maana kosa langu ni kuvisoma na kuvifafanua.
Hapana.
Basi ni hukumuni, I don't care. Na ndivyo ninavyotegemea.
Nikisema kweli lazima nitahukumiwa na watu wajinga wengi. Je, ndio itakuwa wamefanikiwa kwamba wamenizuia nisiseme? Hapana. Watakuwa wananitia moto, wananitia nguvu. Mstari wa 10 anasema tena itakuwa katika siku hiyo Bwana atapiga, okay, hiyo ni mstari wa 10 anasema tena itakuwa katika siku hiyo tarumbeta kubwa itapigwa. Kwa hiyo ukiwa umekaa nyumbani kwako ukasikia kelele usiku watu wanapiga tarumbeta po po po, po maana yake ni nini? Hatari. Filimbi hizo. Ametoka kusema habari za Yesu Kristo na nini ukombozi na nini, anakuambia habari za mapigo matarumbeta. Anasema sitawasamehe. Ni taswira ya kipindi kitakachoanza mwanzo wa utungu, dhiki kuu. Na baada ya Wakristo sasa kupita kwenye dhiki kuu, Wakristo wote hapana, kila aliyemwamini Yesu Kristo. Unajua wakati mwingine ukisema neno Wakristo haieleweki vizuri maana yake ni nini. Unaweza kufikiri kila mtu, hapana. Eti kila mtu mwenye jina la Kikristo, hapana. Kila mtu ambaye anaenda kwenye kanisa, hapana. Wakristo kiroho mbele za Mungu ni wale waliomwamini Yesu Kristo na kuokoka. Na kuzaliwa mara ya pili. Ndio naoongelea. Anasema tarumbeta kubwa itapigwa nao waliokuwa karibu na kuangamia katika nchi ya Ashuru watakuja. Sasa hapo unaona wokovu unakuja. Baada sasa ndio Biblia inasema baada ya dhiki hiyo kubwa, anasema watamwona mwanadamu akija mawinguni anakuja kuwakomboa. Anasema mtakapoona mambo haya yanaanza kutokea, changamsheni vichwa vyenu, kwa sababu mapigo sasa, mapigo na maumivu juu ya dunia zitakuwa zimeondoka. Juu ya watu wa Mungu zitakuwa zimeondoka, alafu yanaanza sasa mapigo juu ya walimwengu watakaokuwa wamebaki sasa ambao hawajabebwa na Yesu Kristo. Hiyo sasa inaitwa ghadhabu ya Mungu. Hiyo ni hatari. Imekaa anakuambia bahari inageuka inakuwa damu, jua linawaka linachoma nani, kunatoka mafarasi, anasema kunatoka nge kama farasi, yani nge mnyama ni nge lakini ukubwa ni farasi, anang'ata watu. Anasema kutesa dunia kwa muda wa miezi 5. Hicho ni kipindi cha ambacho Wakristo wacha Mungu, sio Wakristo wa muaminio Kristo watakuwa wameshaondolewa wakipitia katika zile nyakati za dhiki za kibinadamu. Sio ndogo, nazo ni kubwa. Na niko pamoja na mimi. Jamani, mimi naomba niishie hapa kwa sababu mama mengine hatushasoma yanaeleweka eleweka. Nitaishia hapa. Tutakutana nayo sana kwenye vitabu. Mungu awabariki sana. Tutaishia hapa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kutuongoza kumaliza mlango wa 27. Mungu, maneno haya kaendelee kuthibitika. Kaendelee Mungu kuthibitisha pia, kaendelee Mungu kutujenga, kaendelee Mungu kukuinua Mungu wa mbinguni na kutawanyika na watu wako. Kaendelee Mungu kutujua. Tumeanza mwaka, Mungu pamoja nasi mpaka tutakapomaliza. Tusimalize kwa idadi, kwa namba, kwa siku, bali tumalize Mungu kwa mapenzi yako. Kristo tunakushukuru katika jina lako, tunaamini yote tunapokea. Amen.